Kwa majina yako unaitwa nani mwenyekiti mtarajiwa?
Mimi kwa majina najulikana kama Abdalla John Manyilizu, majina mawili.
Sawa.
Kipindi nimezaliwa, mimi nimezaliwa kwenye Ukristo, nilikuwa naitwa Abeli John Manyilizu, lakini nimeingia kwenye dini ya Uislamu nikasilimu, nika natumia Abdalla John Manyilizu, lakini Abeli John Manyilizu linajulikana sana.
Ni mwenyekiti mgombea katika kitongoji cha Misheni. Misheni iko kubwa na ina vitongoji vingi. Hii ni Misheni B, Misheni A au ni Misheni C?
Na misheni ni kubwa, imegawanyika sehemu mbili. Kuna misheni A na misheni B, na sisi tulioko huku ni misheni B, lakini sasa kitongoji ni mmoja. Kwa mimi na contain misheni A na misheni B. Mimi nakumbuka tangu mwaka 2007,
Sawa.
wakati huo nikiwa form 1 niliwahi kuwa kiongozi darasani monitor. Kwa sekondari pia niliwahi mwaka 2011, no, mwaka 2010 nikiwa form 4 niliwahi kuwa sport and game, kiranja wa michezo. Kwa nimeendesha maisha yangu hivyo, lakini nakumbuka historia fupi niliwahi kuambiwa na babu yangu kwamba wewe mbeleni unakoelekea utakuwa kiongozi mkubwa. Baba mkwe alikuwa kiongozi tangia hapo, lakini baada ya hapo akaniambia ya kwamba mimi naomba mkulima wangu uchukue nafasi, mimi naenda kustaafu. Na nilijua kabisa mimi kulingana na jamii ninavyokaa nayo, ninavyoishi nayo, naomba ushauri mbalimbali, wananielekeza watu nenda. Maoni yako kwa watu, uongozi ni kwa watu. Unapokaa na watu unatoa maoni yako, unatoa ushauri, unatoa swali, unajibiwa na unashauriwa na wao maoni yako ulivyoona, kama wakikuunga mkono kwambia hili unafanya vizuri, lakini hili sio. Kwa hiyo nilitengeneza siku ya kukaa vizuri na wananchi, marafiki, ndugu na jamaa, rika mbalimbali, wazee. Napenda sana kutumia kahawa. Rafiki yangu hapo Idi, muuza kahawa Sheidi. Basi nikawa nimeenda pale, akaniambia bwana, una habari gani? Hapana. Nasikia na baba mkwe wako ametia nia, achukua fomu. Kasema basi inshallah Mwenyezi Mungu ndo atajua mja wake ni nani. Kweli imefika wakati tulikuwa tunakaa siku moja, kesho yake uchaguzi. Tumeingia pale kwenye uchaguzi, naye akiwepo na wadau wakiwepo, wajumbe wakiwepo, watu wengi walikuwepo. Basi uchaguzi umepigwa, baadaye watu wameenda kuhesabu kura. Namshukuru Mwenyezi Mungu kulingana nilivyokuwa mimi mwenyewe, kwanza nikaamini ya kwamba babu aliwahi kuniambia nitakuwa kiongozi. Kwa nilijua tu kabisa na dalili zozote zile nilijua kabisa nitashinda. Na kweli walikuwa ni wajumbe 150. Wajumbe 150, nikawa nimebahatika kura 110. Kwa baba mkwe akapata kura 40. Na baada ya hapo ya kupata kura 40, baba mkwe akatoroka. Yaani ile tunatangazwa matokeo, baba mkwe akatoroka. Akaondoka kabisa na hakuaga hata wananchi wake waliomwamini miaka 10. Hakuwashukuru hata kwa kidogo hicho, akaonyesha kuondoka yeye, sijajua ilikuwa ni shida gani.
Mwenyekiti, mimi nipende kukuuliza kwamba japo mambo mengi umeyapitia hapo na babu yako amekutia moyo kwa kuwa kwamba utakuwa kiongozi huko mbeleni, na katika maisha yako mpaka leo umekuwa kiongozi katika nyadhifa mbalimbali kutoka shuleni.
Naam.
Nini kilichokusukuma mpaka kugombea wenyekiti?
Yeye mwenyewe baba mkwe wangu aliyekuwa mwenyekiti wa kitongoji aliniambia ya kwamba mimi nimeota wewe umekuwa kitongoji, na yeye pia ndo akanishauri kama nilivyosema kwamba akaniita akaniambia kwamba chukua, mimi sitochukua. Lakini baada ya kusema hivyo sikuamini. Kwa vile na mimi nilikuwa nimetia nia moyoni, asingekuwa baba mkwe ningeomba uongozi, kwa sababu kulingana na mapungufu ya eneo letu lilivyokuwa, uzembe wa kazi, nilijua ni mzembe kwa sababu wenzetu wote walipata umeme, lakini yeye mwenyewe aliitwa kwenda kwa masavea, hakwenda.
Akajibu ya kwamba yuko shambani. Huo uhakika ninao kwa sababu kipindi anaitwa na tulikuwa tunamsaidia kazi pale ukweni. Kwa nikajua huu ni uzembe, basi ndoto moja ya kupotea hivyo, kapoteza umeme katika kitongoji chetu. Kwa mimi nilikuwaga na nia. Sema nilikuwa na hisi siwezi nikagombea kwa sababu baba mkwe yupo, lakini alivyoniambia kaota, alafu akaniruhusu, nikasema inshallah. Kwa imani hii mimi ninajua sina upinzani, sababu mpaka sasa wapinzani wenyewe walinikubali, wakasema kwamba wewe mwamba, hatuwezi tukapambana na wewe kulingana unavyokaa na jamii, umekuwa kiongozi balozi wa shina, basi tumekujua kazi zako, au umekuwa kiongozi. Mimi nishawahi kuwa kiongozi tena, sio nishawahi, na mpaka sasa niko kiongozi wa Nzengo sababu sijakabidhi madaraka. Ombi la wananchi, hata katika kampeni zangu nilihitaji sana kuwaomba wanitume kufuata umeme kwenye ofisi zile. Na kingine wakasema hilo ni la kwanza, lakini la pili tuna changamoto moja. Sisi tunalima maporini, tuna mashamba yetu ya mahame mbele tofauti na vijijini. Kwa sasa tunahitaji, kuna maeneo ya serikali, serikali ya kijiji, serikali ya kitongoji, basi kuna maeneo tulihitaji utakapokuwa kiongozi utuombee maeneo yale, tuweke ujasiriamali, angalau mwenye kuuza dagaa, nyanya, mboga mboga, ili tunapotoka mashambani hata kama ni jioni tusihangaishe watoto kuagiza sokoni. Na
Sehemu kubwa tunaamini, watu wengi wanaamini kuwa wanasiasa katika kampeni huwa wanazungumza mengi sana na wanaahidi mengi, lakini hawatimizi. Wewe vipi katika uongozi wako ambao unakuja mbeleni?
mwanasiasa yoyote huahidi, na ili ukawe mwanasiasa lazima upambanie kitu fulani ambacho hakipo kwenye eneo, lakini kinachokuja sasa kujikuta yasitimie kwa wakati. Kuna bajeti, serikali ina bajeti zake. Unakuta labda sehemu fulani bado ina mradi fulani haijakamilisha, na wewe utakapopeleka habari tayari unaingia kwenye ratiba zile kuja kupata sasa ule msaada mpaka wakati ule bajeti itakapoingia kwenye eneo lile husika, utakuwa unajikuta muda umeenda ama ukawaishiwa zaidi. Kwa hiyo kinachotakiwa wewe kama kiongozi, yapambanie yale, fika kwa wakati eneo husika. Mfano ofisi za mwenyekiti wa kijiji, mimi kama kitongoji lazima nimtegemee bosi wangu mwenyekiti wa kijiji, pia ninamtegemea bosi wangu mheshimiwa diwani, yule ndo ataweza kuwakilisha sasa maeneo mengine.
Mwenyekiti mtarajiwa, naomba nikuulize kwamba katika kitongoji hatuna ofisi ya kijiji. Wanakijiji wanazungumza kwamba hawana ofisi ya kijiji. Unazungumziaje kuhusiana na utengenezaji wa ofisi? Maana sehemu kubwa ya wanakijiji wamekuwa wakienda kupiga hodi kwa mwenyekiti wa kitongoji ili kupewa nani tofauti na ofisini, lakini pia wanapofika nyumbani wanakuta mambo mengi. Hilo unalizungumziaje?
Nizungumzie ofisi ya mwenyekiti wa kitongoji, maana ofisi ya kijiji yenyewe ipo, ofisi ya kijiji ipo, ofisi ya mwenyekiti wa kitongoji kwa sasa nadhani ndo tuko kwenye mchakato wa kwamba tuchukue chumba tupange, ili mradi kuepuka huduma, kuepusha changamoto mbalimbali. Kwa mfano, mwingine unakuta ana shida, hajui kwa mwenyekiti wake ni wapi, au ni mgeni kabisa anataka aonane na mwenyekiti wa kitongoji, hajui kwake ni wapi. Na ndio maana tukapanga ya kwamba hiyo ni moja ya changamoto tumeamua kuitatua hivi. Mungu atakaponisaidia nikaapishwa, tutachukua chumba eneo la senta huko na tutaweka bango letu karibu ofisi ya mwenyekiti kitongoji cha Mission.
Sawa.
Kwa kila mtu atajua ofisi ipo itakuwa mahala gani, tutaweka pale senta.
Sawa. Sawa mwenyekiti, katika eneo la kitongoji chako hiki cha Mission kuna tatizo la mabarabara. Unalizungumziaje kama utafanikiwa kupita kupata mwenyekiti?
Na mabarabara, hata tangu niko balozi najua hili, kwa sababu sikuwa na nguvu sana za kumweza kumforce mwenyekiti aliyekuwepo ambaye ndo nimemuondoa mimi.
Sawa.
Nasema hivyo kwa sababu nimeshinda. Hata yeye angeshinda angesema hivyo. Sikuwa na ubavu kwa sababu yeye alikuwa kama bosi wangu, mimi nikiwa balozi. Lakini mabalozi wenzangu waliniunga sana mkono. Niliwahi kuzungumzia hilo swala kwamba tuna changamoto pia ya mabarabara, tuna changamoto ya visima havifanyii usafi. Mnaonaje mabarabara tukipanua? Wakaniunga mkono, akasema tena wewe kwa maoni hayo natakiwa hata mbeleni tukupe uongozi ili uyafanyie kazi. Na mimi sikutaka kumuonyeshea kwamba baba mkwe kuna changamoto hizi, kwa sababu nilijua kwamba mbeleni na mimi naweza nikaomba. Sasa nitakuwa nimempa mbinu, nikaficha tu nikatulia. Kwa hiyo hili kwa sasa tutalipambania pia, japo mabarabara yetu sio ya kiserikali, kwamba ni mabarabara yanayopitika kwa njia za serikali au labda ni mradi wa kijiji. Ni mabarabara tu ya kawaida ambayo ni mabarabara ya kuelekea visimani, kuelekea kwenye miji za watu. Tutajitahidi tu waliojenga jenga. Bahati nzuri wengi wao hawajaweka fensi za kudumu, ni fensi za kawaida. Wameweka tu fensi za manyasi, fensi za miti. Kwa hiyo tuna uwezekano tu wa kuorganize, kwa sababu kikubwa ni vikao. Unajua vikao ndio vinajenga maoni mbalimbali. Usafi. Kingine nitaweka historia fulani hivi ambayo tayari Mungu akinijalia wepesi nikaapishwa, nitaandaa tu sherehe kubwa sana ambayo itakuwa na kumbukumbu kubwa. Alafu kingine kwa wananchi wangu, sasa ni katika ubalozi niliokuwa naufanyia kazi, walioniamini mpaka kutangaza jina langu kwamba fulani ni kiongozi bora.
Kwa hiyo mwenyekiti, baada ya mwenyekiti hapo inawezekana kuna mawazo fulani unayataka kuendelea kule mbele.
Inshallah Mwenyezi Mungu akitia wepesi.
Ni sawa.
Yaani Mungu akitia wepesi nifanye kazi kwanza miaka 5 wananchi waione. Miaka 5 tu, siongezi nyingine, siingiwe tamaa. Mimi ni Muislamu, lazima niseme ukweli.
Kwa miaka 5 unaachia mtu mwingine au unamwachia baba mkwe?
Miaka 5 naachia mtu mwingine. Baba yule mkwe yule tayari kwanza alishaninyang'anya na mke. Alishaninyang'anya na mke wangu, basi kwa fosi kamruhusu akaondoka, niko tu hivi saizi.
Inawezekana kumbe umegombea mwenyekiti kwa kulipiza.
Hapana. Mimi yeye mwenyewe ndo alihitaji nigombee. Na yeye mwenyewe kwanza ndo akavunja heshima ya kwamba mpinzani wangu kakataa, kaahirisha kuchukua fomu afu yeye akafuata. Kwa hiyo tayari mimi nilijua ya kwamba kuna watu waliomshinikiza tu kwa kumshinikiza kwanza, bwana fanya hivi na hivi na hivi. Maadui hawakosi, wapo tu waliomshinikiza.
Kwa leo ufunguzi wa kampeni unaanza hapa Kakubiro. Huyu ni mheshimiwa ambaye anatarajia kupata kiti cha wenyekiti wa kitongoji kwa kitongoji cha Mission.
Na
Ya, anaitwa Abeli John Manyilizu.
John Manyilizu.
Kwa watazamaji wa Genzi Online TV unaweza ukacomment kitu chochote hapo kumsupport mwenyekiti mtarajiwa kulingana na mazungumzo ambayo ameweza kuyazungumza. Kwa kweli katika hali fulani ya maelezo yake ameeleza vitu vingi, na katika utiania wake anaonekana ni mtu ambaye ataweza kufanya maendeleo vizuri. Lakini kwa watu wa jamii ya kitongoji hiki, mwenyekiti,
Na
wanatamani sana kusikia kauli moja ambayo itafanya kuwa kauli mbiu ya uwenyekiti wako wa kitongoji. Kauli mbiu gani ambayo unapenda kuitumia ambapo kuanzia leo kabla hata tujaingia kwenye majukwaa, kauli mbiu yako ni ipi? Kwamba mwenyekiti wetu kauli mbiu yake ni hapa, kama jinsi ambavyo mama yetu. Mtazamaji wa Genzi Online TV,
kauli mbiu yangu ilikuwa kazi mpya, nguvu mpya.
mpenzi mtazamaji wa Genzi Online TV, tuko pamoja sana. Subscribe, like na kucomment channel yetu ili uweze kupata vitu vingi vinavyoendelea katika wakati huu wa kampeni na vitu vingine kama vile burudani, movie na kadhalika.